Ndugu mpenzi mtazamaji wa Tossy Media, tunakaribisha tena katika kipindi bora sana cha maombi. Maombi ni muhimu na ndiyo maana tunaungana nawe katika kuendelea kujifunza nini Mungu anatamani tuweze kufanya na njia ipi ya kuweza kuwasiliana na Mungu ni kwa njia ya maombi. Ndani ya kanisa la Adventista wa Sabato kuna mpango mzuri sana wa maombi kila mwanzo wa mwaka, na hizi hufahamika kama siku 10 za maombi. Hebu ungana nami mwinjilisti Hodavia Yared Nkoswe katika siku 10 za maombi, na hakika utabarikiwa. Lakini pia kwa mwaka 2021, mwaka jana, kumekuwepo na masomo haya na mafundisho haya, masomo ya ambayo yalituvuta karibu na Mungu katika sala. Hivyo inawezekana kuna shuhuda ambazo unazo. Unaweza ukawasilisha shuhuda hizo kwa kupitia namba ya simu ambayo ni 0754 56 43 19, au unaweza ukatuandikia ujumbe kwa barua pepe ambayo ni barakatosi@gmail.com. Naam, katika kipindi hiki basi somo linasema ujumbe wa maombi wa malaika watatu. Kabla hatujaanza katika somo la siku ya leo, basi ninakualika tuweze kuomba. Mungu mwema, asante kwa kuwa umetulinda na kutupigania. Katika mwaka 2021 tuliweza kujifunza masomo haya pekee, na sasa tunaleta shukrani zetu za dhati, kwani Mungu umetupigania kwa mwaka mzima. Na sasa tunauanza mwaka huu wa 2022, tunaomba uweze kutembea nasi ili tuweze kutenda yale yaliyo mapenzi yako, na tunaomba utukumbushe kuzihesabu siku zetu. Naamini Mungu umesikia maombi haya, ni katika jina la Yesu, amina. Naam, katika siku hii ya kwanza ya hizi siku 10 za maombi, somo linasema umuhimu wa maombi. Somo linasema umuhimu wa maombi. Ninaamini nawe rafiki umeomba, huwa unaomba na unatamani kuendelea kuomba. Ni kwa nini sisi kama wanadamu yatupasa kuzidi kuomba? Maombi ni njia pekee ya mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu aliye mbinguni. Hakuna njia nyingine iliyo bora ya mawasiliano kati ya Mungu na wanadamu kama maombi. Kwa njia ya maombi na kusoma Biblia, hapo ndipo tunapata wasaa mzuri wa kunena na Mungu wa mbinguni. Na hivyo fungu ambalo linazidi kutuongoza linapatikana katika kile kitabu cha Luka 11 mstari wa 13, ambalo linasema, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Oh, kumbe tunakuja kukutana na habari njema kwamba Mungu anatupatia zawadi. Hii zawadi ni zawadi ya Roho Mtakatifu. Ndiyo maana kuna umuhimu wa maombi. Kwa njia ya kuomba tunapokea Roho Mtakatifu. Maombi haya ni lazima yaweze kuwa maombi ya dhati. Ni kwa nini tunaomba? Ni kwa sababu tuna uhitaji. Tuna uhitaji wa Mungu katika maisha yetu. Na hivyo basi, katika siku ya leo pia tutaenda kujifunza kazi ya kukatisha tamaa. Je, umewahi kufanya kazi ya kukatisha tamaa? Na ulijisikiaje baada ya kuona umetumia juhudi nyingi na bado ukawa unakosa yale mafanikio yaliyo bora? Hebu ungana nami basi. Ni kwamba dunia hii ina idadi ya wakazi wa dunia inaongezeka kila siku. Dunia inapojizungusha mara moja kwa siku, ambapo ndipo tunapata usiku na mchana, yaani siku yenye jumla ya masaa 24. Watu wanaozaliwa ni takriban bilioni moja na ni bilioni 140. Hiyo ni kwa mwaka, lakini kwa siku moja ni takriban watu ambao ni milioni 3 na 85,000 huzaliwa kila siku. Na idadi hii inazidi kuongezeka kila siku. Kwa hiyo watu wanazidi kuongezeka kila siku, na matokeo ambayo yanapelekea watu kuongezeka huko, bado kuna uhitaji wa nuru. Watu wanakufa gizani, wanakufa gizani wakiwa hawamjui Kristo, hawamjui Yesu. Hivyo yatupasa kuweza kuwafikishia nuru sisi tulio na nuru. Ni furaha pekee sana ambapo nuru inang'aa gizani. Na hivyo kazi ya kukatisha tamaa, idadi kubwa inavyozidi kuongezeka, maovu pia yanazidi kuongezeka. Watu wanazidi kuzaliwa kila siku, watoto wanakuwa katika mazingira ambayo ni magumu, wanakuwa pasipokuwa na nuru. Hivyo ndio maana nikasema maovu yanazidi kuongezeka. Na jukumu ambalo Mungu ametupatia ni kuweza kupeleka nuru kwa walio gizani. Na kazi ya kukatisha tamaa ni pale ambapo tunakuwa tukitumia nguvu ambapo matunda yake bado tunaona kwamba yanakuwa sio matunda yaliyo bora. Ni kwa nini? Ni kwa sababu hatuombi. Tunatumia nguvu na fikra zetu wenyewe tukitegemea kwamba tunafanya kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu haiwezi kufanikiwa kwa kutumia jitihada zetu wenyewe kama wanadamu. Hivyo ndio maana yatupasa kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Hebu nikupatie kisa kimoja. Mungu anasema kwamba mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Kwa sababu hiyo, katika miaka ya 82 hadi kufika miaka ya 89, wamishonari ambao walikuwa wapo nchini Tanzania, ambao hao ni Watanzania, wamishonari wa Kitanzania, walikuwa wakienda katika mazingira ya ugenini, walikuwa wanakutana na zile mila ambazo ni za mila na tamaduni ambazo ni potofu. Watu ambao walikuwa wanafanya matambiko, walikuwa wakienda kufanya ibada makaburini, na hivyo ni maeneo ambayo kulikuwa hakuna nuru kabisa. Wamishonari hao, wainjilisti pamoja na wachungaji waliweza kuelekea katika uanzilishi wa neno la Mungu. Waliweza kuhubiri kwa bidii sana, na hivyo watu wengi sana waliweza kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na hivyo kuna wakati ambapo walifanya kazi, na baada ya miaka mitatu waliporudi walikuta wale watu wamerudi nyuma. Waliweza kufanya kazi hiyo kwa bidii, na changamoto yake bado wakakuta wale watu wamerudi nyuma. Ni kwa sababu kuna vita inayoendelea kati ya wema na uovu. Hivyo ninakualika mpendwa, tuweze kushirikiana kwa pamoja kuomba kwa bidii Bwana aweze kuleta watendakazi. Mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Tunaelekea katika miisho ya dunia ambapo wakazi wengi wanatamani kumfahamu huyu Yesu, wanatamani kupokea nuru, lakini ni nani ambaye atasema nipo tayari kwenda? Hitaji letu sisi kama Wakristo, sisi tulio na nuru, ni kuenenda ulimwenguni na kuwafanya mataifa wote kuwa wanafunzi wa Mungu, kuwa wanafunzi wa Yesu. Usisite kuwaombea watu 5 hadi 7. Ninakupendekezea kwamba chagua watu 5 hadi watu 7 ambao utakuwa ukiwaombea kila siku. Kila siku utakuwa ukiwaombea. Na hivyo kwa njia ya kuomba watu wengi watamjua Mungu. Na sasa umuhimu wa maombi. Tunaona umuhimu wa maombi, tunapokea nguvu ambazo zinatusaidia sisi kuweza kuwa mashahidi wa Mungu. Umuhimu mwingine wa maombi ni kwamba kwa kadri tunavyosoma katika kile kitabu cha Luka, katika kile kitabu cha Luka 7, kitabu cha Luka 7, Luka 7, hapa tunakuja kuona anasema, alipokwisha kuyamaliza maneno yake yote masikioni mwa watu, aliingia Kapernaum. Na mtumwa wake akida mmoja aliyekuwa hawezi, karibu na kufa, naye ni mtu aliyempenda sana, aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwake, wakaomba aje amponye mtumwa wake. Nao Walipofika kwa Yesu walimsihi sana wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Basi Yesu akaenda pamoja nao. Hata alipokuwa si mbali na nyumba yake, yule akida alituma rafiki kwake, akawaambia, Bwana, usijisumbue, maana mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu. Kwa hiyo nalijiona sistahili mwenyewe kuja kwako, lakini sema neno tu na mtumwa wangu atapona. Tunaona umuhimu wa maombi, maombi ambayo ni ya imani. Huyu rafiki ambaye alikuwa ni akida anaonekana kwamba ni mtu ambaye alikuwa na imani, na ndio maana aliweza kumuomba Yesu moja kwa moja. Aliweza kumuomba Yesu kwa kipindi hiki ambapo alikuwa yupo duniani. Na sisi pia njia ya kuweza kumuomba Yesu ni kwa njia ya maombi. Kwa maombi yanasaidia tuweze kutatuliwa shida zetu. Yawezekana uko nyumbani na kuna mgonjwa ambaye unatamani huyo mgonjwa aweze kuponywa. Yawezekana upo hospitalini kitandani na unasikia sauti hizi. Hebu fanya maombi. Fanya maombi. Nasi pia tutakuwa tukiendelea maombi. Kama una maombi basi katika ile namba ambayo tumeweza kuitaja mwanzoni, utazidi kutuma mapendekezo ya maombi, tutazidi kushirikiana kwa pamoja katika maombi, na huyu Mungu ambaye ahadi zake ni za kweli, basi ataweza kutujibu sawasawa na mapenzi yake. Na kwa hiyo usiache kuomba mpendwa. Ninakumbuka mwaka 2003 kaka yangu mpendwa aliweza kuumwa. Na katika kipindi hiki ambapo alikuwa akiumwa, ilikuwa ni kipindi ambapo kuna uzoefu wa kiimani ambao niliweza kuupitia. Nilijiona imani yangu ikiongezeka kwa sababu nilidai ahadi. Kuna ahadi nyingi sana. Kaka yangu aliweza kuumwa na baada ya hapo aliweza kupelekwa hospitalini, na tumaini pekee ambao nilikuwa nikilipata ni kwamba wazazi walizidi kusema kwamba Mungu yuko mbinguni ambaye anaweza kujibu. Na hakika kwa mfululizo wa miaka 3 mbeleni kaka alikuja kupona. Ni safari ndefu ya ugonjwa, lakini Mungu anaweza kuponya. Na pia wapo wagonjwa wengi ambao wamekuwa wakiumwa na Mungu aliweza kuwaponya, haijalishi upo katika hali gani. Hivyo ninakusihi mpendwa, tuombe, tuombe, tuombe. Mungu yupo tayari kusikia haja zetu na kamwe hatatuacha. Na pia ni kwamba katika kipindi ambapo Yesu alikuwa yupo duniani, wanafunzi wake walikuwa pamoja naye, na alipokuja kuondoka na kuelekea mbinguni, ndipo hii ahadi sasa ambapo anasema kama ninyi mlio waovu mnajua kuwapatia watoto wenu vipawa vilivyo vyema, je, habari gani kwa Mungu wa mbinguni hata wazidishia ninyi? Hapa ndipo tunakuja kujifunza kwa upekee sana ni kwamba Mungu aliweza kutoa ahadi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni kiongozi, amini. Ukisoma hata katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume 1:8 anasema nanyi mtapokea nguvu ya Roho Mtakatifu ambaye atawaongoza kuyatenda mapenzi yangu. Stop. Nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu yote, katika Yuda hata mwisho wa nchi. Tunaona ni ahadi ambayo Mungu aliweza kuitoa kwamba sisi tuweze kuwa mashahidi wa Mungu. Na katika kitabu cha Matendo ya Mitume anasema ahadi ya Roho Mtakatifu haikuwa kwa ajili ya kizazi fulani tu au kwa ajili ya watu wa aina fulani tu. Kristo anatamka kwamba nguvu ya kimbingu ya Roho Mtakatifu itaandamana na wafuasi wake hata mwisho wa dunia, tangu siku ile ya Pentekoste hadi wakati wetu huu. Yule msaidizi anapelekwa kwa wale wote waliojitoa kikamilifu kwa Bwana kwa ajili ya kazi yake.
Hivyo ni wakati ambapo mimi nawe mpendwa yatupasa kushirikiana kwa pamoja, tujitoe kikamilifu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Endapo tutajitoa kikamilifu kwa ajili ya kazi ya Mungu, huu mzigo ambao tunaona inawezekana kama ikaonekana kama ni kazi ngumu sana ya kuweza kuangaza nuru kwa wakazi wa dunia, Roho Mtakatifu atatuwezesha, nasi tutaweza kutenda na kuhubiri Injili. Watu wengi watamwona Kristo, kama ule wakati wa Pentekoste ambapo Petro pamoja na rafiki zake waliweza kuhubiri hata ndani ya siku moja idadi ikawa inaongezeka, watu 3,000, watu 5,000, kila siku idadi ilizidi kuongezeka. Hivyo katika kipindi hiki cha mwisho yatupasa kuweza kutoa jumbe za ole, jumbe za onyo, ili watu waweze kugeuza nia zao mbaya na kumtazama Mungu. Na kwa njia hiyo basi ninakwambia rafiki, ulimwengu huu wote ambao tunaishi watamjua Kristo, na baada ya hapo ndipo Kristo atakaporejea. Basi ninaamini umebarikiwa kwa mafundisho haya. Ninakualika pia katika siku ya kesho, na huu ni wakati wa maombi. Maombi ambayo tutaweza kwenda kuyaombea katika siku ya leo ni kuomba ujazo wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Maombi mengine, ombi jingine ambalo tutaweza kuliomba ni kuomba Bwana aweze kujitwalia watendakazi ambao watakuwa ni waaminifu kufanya kazi hii. Watakuwa ni wapo tayari kufanya kazi katika mazingira yoyote, katika hali yoyote, kwa sababu tunaelekea katika miisho ya ulimwengu. Tutawaombea pia rafiki zetu ambao ni wagonjwa wako hospitalini. Tutaombea pia ugonjwa wa COVID ambao umekuwa ni taabu kwa wakazi wengi wa dunia. Basi Mungu akaweze kunyosha mkono wake wa uponyaji, mkono wake wa kitabibu, ili wagonjwa ambao wamekuwa wakiumwa Mungu akaweze kuwaponya. Ninaamini kwa maombi haya ambayo utazidi kuyafanya, Mungu yupo tayari kusikia na yupo tayari kuyajibu. Basi tuombe. Mungu mfalme wa amani, tusema asante kwa kuwa nasi toka katika mianzo ya kipindi hiki. Hakika Mungu, tunaleta shukrani kwamba umetupatia pumzi ya uhai, hata tumeweza kujumuika na kujifunza neno lako, na kwa njia ya sala tunazidi kunena nawe Mungu wa mbinguni. Sisi wanadamu peke yetu hatuwezi lolote. Tunaomba Roho wako Mtakatifu ambaye ulimwahidi kwamba atakuwa msaidizi akituongoza katika njia za haki, aweze kuwa pamoja nasi. Mungu wa mbinguni, tunaombea wagonjwa ambao wako mahospitalini na wako majumbani, naomba uweze kuwaponya. Pia Mungu wa mbinguni, tunaomba kwa ajili ya kazi ulimwenguni, kazi ya Injili. Mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Tunaomba Mungu uishie mbinguni uweze kutupatia Roho wako ambaye atazidi kunena ndani ya mioyo yetu na kutukumbusha kwamba kuna kazi ya utume ambayo unatamani tuweze kushiriki katika kazi hiyo. Upo tayari, lakini sisi wanadamu hatupo tayari kwa namna fulani. Tunaomba kila msikilizaji ambaye anazidi kupokea mafundisho haya yakaweze kuwa ni sehemu ya kutuamsha katika hali ya kiroho, ili tuweze kuipenda kazi yako Mungu wa mbinguni. Na hata pale utakapokuja, basi kundi kubwa sana liweze kuwa limefikiwa na habari njema ya ufalme, ambapo watu wengi watazidi kuokolewa. Mungu wa mbinguni, tunaomba pia kwa ajili ya ndugu na rafiki ambao wapo katika taabu mbalimbali. Naomba ukazidi kunena nao, ni katika jina la Yesu, amina.